Kwa mfano tuseme kama ni official letter, unasema thank you for your consideration.
Yes.
Haujafanya chochote, lakini unamwambia asante kwa sababu tayari unaangalia katika ombi langu.
Asante. Mm.
Hiyo ni barua unaandikia mwanadamu kazini na unamwambia hajakupa bado na labda ataikataa, lakini pale mwanzoni officially na unamwambia kwamba asante kwa sababu umeconsider ombi langu.
Mm. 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 Mhm.
Mbona Mungu naye badala ya kumwambia pia asante ni kwa sababu umesikia ombi langu na unalijibu, unaendelea tena kumdaia tu.
Ndio.
Yaani amejibu, unaendelea tu, umerudi leta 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 leta, unaendelea. What is the problem?
Hatukujua. Mwenyewe sikujua. Mwenyewe niko sikujua. So nimeshinda nikiambia malaika. Nilimwambia mulete, leta, leta.
Leta leta leta. Na sasa sianze kushukuru Mungu.
Ah, sasa nitaanza kushukuru.
Labda kuna ingine unaona ukiona ina delay, labda kama ni gari ulikuwa unaitisha na unaona ina delay, labda Mungu ameingia kwa wale watu wanaamua kutengeneza ingine customized sweet fit, yani ile ambayo ita fit Eva, whereby utakuwa ukiipata ukiweka ile gospel muziki ukienda kuhubiri, hii inakaa ni gari ya mchungaji, gari ya mtu wa Mungu.
Wow. Mm. Mm. Amen. Amen. Ay, ay, ay. Mm. Mm. I receive it. I receive it.
So what happens ni kwamba hakuna ombi ambalo unaweza omba mtoto Biblia inauliza swali rahisi sana.
Hey. Yeah. Mm.
Hakuna mtoto ambaye anaweza omba mkate akapewa mawe, wala aombe samaki apewe jiwe.
Mm. Ndio. Apewe ndio.
Alafu Mungu akauliza hivi, kama wazazi wa dunia hii ambao ni waovu wanaweza fanyia hivyo mtoto wao, itakuwaje Mungu wa mbinguni?
Mm. Mhm. Mm. Wow. Hii hiyo kweli, mimi kibinafsi hiyo nimeikamata kabisa.
Ehe. Correct.
Wow.
Repeating a prayer means you have cancelled the previous prayer.
Yeah.
Repeating a prayer means you doubt that your first prayer was answered.
Tufike pale.
Amen.
Sela.